Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtazamaji wa Judges TV, leo tuko katika ukumbi wa Anatoglo ambapo siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuapishwa waheshimiwa madiwani wa kata mbalimbali ambao ilifanyika hapa. Kikubwa ni kuapishwa kwenda kutumikia wananchi katika kata zao, kutumikia taifa na vyama vyao kwa ujumla. Sasa tupo na mama hapa ambaye ni diwani wa viti maalumu, na yeye pia ameapishwa katika siku ya leo. Tunataka kujua anaenda kuifanyia nini jamii yake, anaenda kuifanyia nini chama chake pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mama, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Asante sana.
Hongera kwanza.
Kwa jina naitwa Asha Johari, ni diwani viti maalum manispaa hii ya Ilala, natokea kata ya Gerezani. Kwa ujumla, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii, lakini la pili ni washukuru wapiga kura wangu ambao ni kundi maalum la wanawake kutoka kata zote 36 katika manispaa hii ya Ilala. Kikubwa nitakachokwenda kufanya ni kuhakikisha wanapata mikopo inayostahiki, kusajili vikundi vyao na pia kuwasimamia katika kuleta maendeleo ya kina mama, kwa kuzingatia mimi niko katika kundi maalum la wanawake.
Okay, kundi maalum la wanawake ni kundi gani ambalo unaenda kulisemea zaidi katika nafasi yako ya udiwani?
Ni kundi la kina mama.
Kundi la kina mama.
Kundi la kina mama.
Kina mama wamekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na masuala ya mikopo, na wewe umeongelea katika mikopo ambayo unaenda kuwasaidia. Labda ni mikopo gani ambayo hasa unaenda kuwapigania zaidi?
Kwanza, kina mama wana changamoto ya kutafuta rasimu ya katiba. Tutahakikisha tunasimamiana nao pamoja na maafisa maendeleo, wanapata katiba iliyokuwa na viwango. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba wanajisajili ndani ya mfumo mpya chini ya BOT. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba wanapata mikopo na wanarudisha kwa wakati ili ipate kuwa endelevu kwa wengine wote wanaostahili.
Kingine labda ambacho unahisi wakina mama kundi maalumu wanahitaji kufanyiwa na wewe katika kipindi chako cha miaka 5 ya uongozi wako?
Kina mama wanahitaji upendo, kina mama wanahitaji kupewa maendeleo. Maendeleo yenyewe kupata fursa. Fursa hizo ni njia mojawapo ya kujifunza mambo mengi, ikiwemo uzalishaji mali, nafasi za biashara, nafasi za kujifunza mambo mbalimbali, kazi za mikono na mambo mengine mengi ambayo yanawahusu kina mama, na hata kupata elimu ya malezi na elimu pia ya kina mama kuhusu afya zao. Haya yote tutakwenda kuyasimamia.
Fursa ya udiwani viti maalum ni fursa adhimu kwa sababu inakuchukua wewe mwenyewe kama mmoja, lakini unaenda kuwakilisha kundi kubwa la watu nyuma. Unashirikiana vipi na wakina mama sasa kuhakikisha yote ambayo umeyapanga na umeyalenga kwenda kuyafanikisha yanakwenda kutimia?
Nishukuru kwa kuniuliza swali hilo, kwa sababu mimi nimetoka ndani ya uongozi wa chama changu cha Chama cha Mapinduzi, nilikuwa ni katibu wa UWT. Kwa hiyo nina ukaribu na ninajua changamoto nyingi ambazo zinawafikia kina mama, mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, na nilitamani sana nipate nafasi hii ili nipate kuwawakilisha wenzangu. Kwa hiyo sasa hii nafasi adhimu niliyoipata, yale yote niliyokuwa nafikiria mimi, kwa nini sikufanyiwa, sasa naona nimepata nafasi ya kuwafanyia kina mama kwa sababu ya ukaribu wangu wa wanawake niliokuwa nao. Nilikuwa ni katibu pia wa UWT wa jimbo hili la Ilala, lakini sasa nimepata kuwa mbunge, nimepata kuwa diwani viti maalumu amina, diwani viti maalumu katika manispaa hii ya Ilala. Kwa hiyo kata zote 36 nitawafikia kupitia matawi yetu ya UWT kwenye kata zetu 36.
Tunasema maendeleo hayana chama. Vyama vingine wakina mama, kwa upande wa kina mama wana nafasi gani katika uongozi wako?
Yaani asikudanganye mtu, maendeleo hayana chama sawa, lakini mitaani kwetu huko tulipo, kabla ya kura za maoni au kabla ya uchaguzi unaotuchagua sisi, watu wote kina mama tunakuwa kitu kimoja. Upatu tuko pamoja, michezo ya kupeana tuko pamoja, na hata vikundi vya uzalishaji mali tuko pamoja. Hatuna tofauti ya chama ndani ya kutafuta maendeleo. Kwa hiyo tofauti yetu huja pale tunapotaka uongozi. Tunapofikia miaka 5 tunasema nani sasa atakuwepo, ndio tunakuwa na tofauti hiyo. Lakini kwa kipindi kingine chote cha maendeleo, mimi shahidi, hakuna tofauti, yani kusema huyu sio chama changu, huyu chama changu. Chama kinakuja baada ya kutaka uongozi wa miaka 5.
Eneo ambalo uligombea katika viti maalum umesema ni Gerezani.
Nimetoka kata ya Gerezani.
Kata ya Gerezani, Okay, Manispaa nzima.
Lakini nimegombea kwa manispaa nzima ya Ilala.
Okay, lakini kata ya Gerezani ndio itakuwa kipaumbele Kwako wewe, yani kushughulika moja kwa moja.
Yaani kata ya Gerezani ni kia hofu ya kupatikana mimi, lakini maendeleo sasa nakwenda kufanya kupitia kata zote. Nitakapotakiwa Mheshimiwa Asha Johari anapatikana wapi? Napatikana kata ya Gerezani. Kwa hiyo nitakapofika kata ya Gerezani itakuwa kia hofu ya kupatikana mimi na pia kutoka pale kwenda kwenye kata nyingine.
Kwa wasiofahamu labda ugumu wa viti maalum katika nafasi ya udiwani na ugumu katika nafasi ya kuchaguliwa ya udiwani, kuna tofauti gani hapa?
Tofauti ni kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ndio unakuwa diwani wa kata, anakuwa ni diwani wa maendeleo kwenye kata husika. Lakini diwani viti maalumu atakuwa mjumbe wa kamati ya maendeleo katika kata ile husika. Lakini pindi kutakapokuwa na dharura au atakapokuwa yuko anafanya kazi zake kwenye kata nyingine, basi naye ni mhusika mjumbe katika kamati ya maendeleo ya kata husika ambako atakuwa anakwenda kufanya kazi na kuwakilisha zile kazi alizozifanya kule au kero alizozifanya au changamoto alizozitatua pale.
Pia umeingia katika awamu ya pili ya Mheshimiwa Rais. Kutoka awamu ya kwanza iliyopita amefanya mambo makubwa mazuri ambayo yamepongezwa na kila mtu ambaye anataka maendeleo. Umeingia katika awamu ya pili ambayo dira ishaonekana. Unaionaje awamu ya pili katika uongozi wa rais pamoja na uongozi wenu nyinyi ambao mnaingia?
Kwanza nishukuru kwa kuwa na rais ambaye muelewa na mchapakazi. Ameturahisishia sana. Sasa tutakuwa hatuna kazi kubwa ya kufanya, yani kusema kwamba kuna ugumu niseme hichi nifanye hivi. Kutokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303, ule ndio kipaumbele na ndio kiongozi wetu wa kufanya kazi zinazostahili ndani ya makata yetu. Kwa hiyo ni kitu rahisi ambacho kila mtu anakiona kwa macho na pengine kila mtu anatamani kifanyike. Kwa hiyo tutakuwa na mwongozo mzuri wenye kurasa 303 ambazo tutashirikiana na madiwani wa kata kuendeleza kuifanyia kazi ilani ile.
Mheshimiwa mwenyewe Magufuli anasema ilani ile imejaa maflyover ya kutosha. Labda katika kata au katika wilaya ya Ilala, ni ilani imegusa katika maeneo gani hasa, maeneo makubwa ya kimaendeleo au miradi mikubwa ya kimaendeleo?
Ukitizama katika ilani ile kuna maeneo yametajwa ikiwemo barabara ya Nyerere, eneo la Kamata tunahitajika tutengeneze flyover, lakini pia tumepata ilani ile inataja eneo la Jangwani ambalo ni eneo korofi ambao tumegawanya baina ya Kinondoni na Ilala. Kwa hiyo bado tuna mafanikio makubwa au tuna priority kubwa ya kupata maendeleo ya katika ilani ile ambayo mheshimiwa mwenyewe ametaja kwamba tutakuwa na flyover na barabara zenye ubora katika wilaya yetu hii ya Ilala.
Asante. Kwa kumalizia, unawaambia nini sasa kundi maalum la wanawake ambao ndo kipaumbele ambacho unaenda kukisimamia kuhakikisha wanapata maendeleo na kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa katika uchumi wa kati na kwenda juu zaidi?
Niwaambie tu kina mama wote na hao hasa wanawake ambao tayari wako katika miradi iliyokuwa rasmi na miradi isiyokuwa rasmi, kwamba sasa yani wajiandae kufanya kazi kwa ajili ya kuendeleza miradi yao hiyo, tukishirikiana na madiwani wote wa viti maalumu katika manispaa hii ambayo tuko 13. Kwa hiyo tutafanya kazi na wao wajiandae kutuona, kuwasemesha au kufanya chochote wanachokiona ambacho kina maslahi kwao kwa ajili ya kupitia kutaka msaada kutoka kwa madiwani sisi. Sisi tuko tayari na tuko tuna umoja, tutafanya kazi kwa ushirikiano pamoja na wao kuwashirikisha ili tumkwamue mwanamke wa Tanzania hasa halmashauri hii ya manispaa ya Ilala.
Asante, tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Asha Johari Mohamed,
Asante.
diwani viti maalumu jimbo hili la Ilala.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Asha Johari ambaye ni diwani wa viti maalum jimbo la Ilala. Ameweza kutunukiwa cheti. Nadhani ni cheti pia mmepata.
Cheti baadaye.
Cheti baadaye pia watapata cheti. Ilikuwa ni siku ya kuapishwa kwa madiwani wa viti maalum pamoja na wale wa kuchaguliwa katika kata katika jimbo la Ilala. Kwa hiyo ilikuwa ni hafla ambayo ilifanyika hapa toka mida ya asubuhi mpaka saizi. Naona saizi kwa waheshimiwa pale wameelekea katika chakula ili kuweza kupata chakula cha mchana na mambo mengine yataendelea hapa. Lakini sisi kama The Judges Team Tumefika hapa kuhakikishia kila kitu ambacho kipo hapa kikupiti, ili uweze kupata update ambazo zinaelekea hapa, zinatokea hapa na kuhakikisha wewe kama mwanafamilia na Mtanzania unapata kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Jina langu naitwa Teofili Mbunda, endelea kuwa karibu nasi ili uweze kupata taarifa zaidi. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.